Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya asubuhi hii ya leo. Katika kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunapata pia fursa ya kumpelekea nia zetu, kumpelekea sala zetu, kumpelekea maombi yetu, tukiomba baraka na neema kutoka kwake huyu Mwenyezi Mungu ambaye anatupenda sana. Tunapata fursa pia ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha juu ya yale ambayo tumekuwa tukiyatenda kutokana na udhaifu wetu sisi kama binadamu, na kuendelea pia kusikiliza neno lake ambalo kwa kweli ndilo linalotujaza na ndilo linalotuongezea maarifa, ndilo linalotuongezea hekima ambazo kwazo tunapaswa kuzifuata, ambazo kwazo zinatuongoza katika zile kweli zote ambazo Mwenyezi Mungu anataka sisi tuzijue, tuzifahamu kwa ajili ya wokovu wa roho zetu. Namna mojawapo ya kuimarisha uhusiano wetu na Mungu ni kuzungumza naye, ni kuongea naye. Tunazungumza na Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala, tunamweleza matatizo yetu, tunamweleza na furaha yetu. Na sisi pia katika utulivu huo wa sala tunamsikiliza kwamba naye anasema nini juu yetu. Na ndio maana maandiko matakatifu yanatutaka tuwe ni watu wa kutafakari, tuwe ni watu wa utulivu, tusiwe watu wa kupayuka payuka, tusiwe ni watu wa maonyesho kwamba tunasali sana au tunajua sala sana, lakini kile tunachomwambia Mwenyezi Mungu katika sala yetu, katika sala zetu, tuweze kukitafakari vizuri. Tusiwe ni watu wa kupiga kelele, tusiwe ni watu ambao tunamuonyesha Mwenyezi Mungu ni jinsi gani tulivyo wa binafsi, kwamba mara zote tunaomba, mara zote tunasali, lakini hata mara moja hatumshukuru Mungu, hatutolei sala zetu za kumshukuru Mungu juu ya yale mazuri na yale mema ambayo anatutendea. Siku zote Mwenyezi Mungu ni mwema sana kwetu, na ndio maana yeye mwenyewe anayetusihi kwamba tuwe ni watu wa sala ni kwa sababu anajua kwamba tunaposali atatusikiliza. Asingetuambia tusali kama hana muda wa kusikiliza sala zetu. Ni vema tukawa ni watu wa ukimya, watu wa kufanya tafakari juu ya maisha yetu, na watu wa kumpelekea Mwenyezi Mungu maombi yetu na sala zetu siku zote bila kuchoka, bila kukata tamaa, bila wasiwasi, kwa imani kubwa, tukijua ya kwamba yale yote tunayomuomba Mwenyezi Mungu anatutendea. Tuwe ni watu wa kuwasamehe wenzetu makosa waliotutendea, madhaifu ambayo wametutendea, ili Mwenyezi Mungu na yeye mwenyewe aweze kutusamehe. Namna pekee ya kuwasamehe wengine dhambi zao au makosa yao au madhaifu yao ni kuwapenda. Kama tutawapenda, tutasukumwa kuwasamehe dhambi ili uhusiano wetu na wao uendelee kuimarika katika huu upendo ambao Mwenyezi Mungu anautaka sisi tuendelee kuishi siku zote kama sehemu ya kufuata amri zake. Tumsifu Yesu Kristo.